Majira saa 1 hivi sasa, na tukio hili limeanza kuanzia majira ya saa 12 kama na nusu hivi, baada ya mwananchi mmoja kukutwa katika ofisi hizi za mwenyekiti wa mtaa akiwa amefariki akiwa ndani. Lakini kinachoelezwa ni kwamba alifariki baada ya kushushiwa kipigo na watu ambao wanaitwa wao ni watu wa ulinzi wa mtaa huu wakiongozwa na mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Mati.
Hasira tunazo ase.
Unasema
Choma kila kitu.
Acha wachome, mimi
Kwani wamekula zetu ngapi?
wewe
Wamekula zetu ngapi hapa se? Wamekula zetu ngapi hapa za rushwa?
ichomwe kama noma, ichomwe.
kama unavyoona na pikipiki ya mwenyekiti nayo na teketea kwa moto. Pikipiki ya mwenyekiti nayo inachoma moto. No. Mtazamaji, kama unavyoona hapa, na pikipiki ya mwenyekiti wa mtaa huu inachomwa moto kwa sababu ya hasira za wananchi, kutokana na mwananchi mmoja ambaye yeye amefia katika ofisi hiyo ya mwenyekiti. Kama unavyoona vitu mbalimbali vimetolewa ndani vikaletwa hapa na kuchomwa moto, zikiwemo meza, vikiwemo vitu mbalimbali vya samani kutoka kwenye ofisi ya mwenyekiti. Lakini nje ya ofisi hiyo ilikuwa imepaki pikipiki ya kwake, nadhani kwa ajili ya mizunguko yake, nayo imechomwa hapa. Na mpaka sasa tunavyozungumza jeshi la polisi hawajafika ili kutuliza ghasia hii, lakini zaidi sana tunaendelea kukuripotia kinachoendelea. Babeki. Oh, asanteni mwanangu, asanteni sana. God, hizi za nani? Sio zangu. Sio zangu. Jamani, funguo za nani hizi? Funguo.
Tafuta mwenye gari. Baba ngome imeitika hiyo.
Oya.
Taichoma moto.
Kule kule. Bwana, hasira za wananchi zaidi zime.
Ase basi mjomba na hasira, ba mdogo wangu ameuawa Meja. Ba mdogo wangu na ba mdogo wangu ana sifa za uwizi.
Mwenyewe yuko wapi?
Mwenyekiti amekimbia.
Ameacha pikipiki hapa. Na wananchi wakaamua kujichukulia sheria mkononi.
Pikipiki sheria mkononi kuchoma ofisi.
Kwa nini si wananchi wana hasira hivi?
Sasa wanatupiga rungu sana se. Wanatupiga rungu sana. Alafu hii kitu uwezo kumpiga mtu paka umuue. Hiyo style ni uongo. Hiyo style ni uongo, uwezo kumpiga mtu umuue.
Ni shida zaidi.
Ujue mjomba wangu bana, hapa ilikuwaje? Mtu kaisiwa, yani ni sawa uletewe biashara ufanye biashara. Alafu uje ukamatwe wewe muuzaji, upigwe hadi ufikirie kiasi hichi uuliwe. Ndio hivyo sasa wananchi wameshikwa na hasira, uweze kumpiga mtu hadi umuue. Alafu kisa kitu cha 5,000 ni uongo.
Vitu ambavyo mmechoma nini hapa?
Mechomwa meza, pikipiki mbili na magodoro tumekuta huko ndani. Matikiti, magodoro yenyewe alikuwa anafanya nini huko ndani? Ndio alikuwa anabakia nayo watu au ni style gani?
Unasema
Dripu imekutwa ndani. Yaani kwamba hili ni tukio ambalo yani itakuwa ni funga mwaka kwa sababu yani ni kitu ambacho yani kimetokea. Naelewa sawa. Ni kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba ambacho hakitakiwi kitokee. Kwa sababu ili tukio mimi nimeliona live kabisa. Hawa jamaa ni ndizi tu alichukua akapeleka kwa msela wake, wakaenda wakakamatwa wote. Walivyokamatwa wote wakaletwa, wakapigwa pigwa hapa, walipelekwa na masungusungu kule ambao ndo eneo la tukio. Unaona?
Asante. Yule nilokota ngajanza huyu. Asante mwae. Nimelokota pale.
Naitwa Fredi. Kwa kweli hatuelewi utaratibu wa uongozi wa mtaa wa Paroti. Kwanza kabisa hatuna mwenyekiti ambaye anaweza kusimamia huu mtaa, kwa sababu mwenyekiti ambaye yuko madarakani ambao anajifanya mwenyekiti ni barozi, ambapo sasa ndo ameshikilia kama mwenyekiti. Hakuna sheria ambao mtaa wetu sasa hivi unaongozwa na serikali ya mtaa. Halafu pili, hao walinzi ambao wameleta ni vijana wadogo wadogo ambao hawawapi maarifa na taratibu za utaratibu wa ulinzi.
Leo imekuwaje?
Hawa watu mimi ninavyoona kabisa ni wameonewa, ni wazee. Huyu mzee analinda hapa, lakini ameuawa, ni wamepigwa na yani ni kuonewa kabisa yani.
Kabisa.
Huyu mmoja ameuawa kwenye ofisi ya mwenyekiti pale tumeona, lakini kuna huyu ambaye sasa inahusiana vipi? Labda huyu alipigwa akaachwa hapa.
Hawa watu, huyo amepigwa kaachwa hapo. Alipoachwa hapo, wakamkokota huyo mwingine kumpeleka wapi? Hapo ofisini, ndo aenda kufia hapo.
Sasa kama nyie imewauma kwa kiasi gani kama wananchi?
Kama wananchi kwa kweli huu uongozi uchukuliwe maamuzi kuanzia umati na kamati yake ya ulinzi, mwenyekiti pia yupo, anatakiwa ashirikishwe kwenye hili tukio.
Kwani Mati ni nani?
Mati ni barozi, halafu tumjui sisi, hatumjui
Sasa kwani alikuwa anaongoza?
Kama mimi siongozwi na Mati, mimi siongozwi.
Sijui sasa kwa sababu gani yeye aseme ameruhusiwa kuua, wameruhusiwa kuua wanavyosema. Kwa hiyo ndo nashangaa kama kuna
Taarifa hizi kama binadamu wa kawaida kabisa, licha ya kwamba hata kama wangekuwa wezi walistahili hiki.
Hapana, hapana, hakuna kitu kama hiyo. Hamna sheria namna hii. Huyu sio mwizi, tunamjuaga ni mlinzi wa hapa kwenye hili shamba la hapa. Hajawahi kuiba chochote. Umeona eh? Kabisa anajifanyia shughuli zake, anaenda kunywa pombe zake, anarudi kwenye shughuli yake. Hakuna mambo kama hayo. Ni kweli ndio hilo tu.
Na yule mwingine aliyeuawa kule ni nani?
Anaitwa Kasimu. Kasimu ni kijana ambao anabebaga matofali pale kwa Kapole na kusambaza kwenye eneo hili lote. Sio mwizi, hajawahi kuiba kuanzia mwaka 94 namjua huyo Kasimu. Sijawahi kusikia shutuma ya kuua hata siku moja, ya kuiba sijui ya kunini. Leo tunashangaa amekufa.
Vile sasa hivi yenyewe tumekuja hapa kushuhudia hili jambo sio zuri la kuua aisee. Mtu hata kama ni mwizi haruhusiwi kupiga mpaka afe. Vyombo vya sheria vipo, inatakiwa sheria ikae izungumze hili jambo, iangalie kabisa, sio ungwana wa kumua mtu.
Lakini naambiwa mara nyingi mmekuwa mkipigwa lakini hamsemi.
Hili jambo la kupigwa sawa, lakini sasa kwa hili limezidi sasa kumpiga mtu mpaka afe. Sasa unaona kule ameua na hapa tena mtu amekufa, watu wawili tayari wamekufa. Sio vizuri.
Kwa hiyo walianza kupiga hapa wakampeleka yule mwingine.
Sijajua hili jambo mimi nimelikuta hapa, ndo nimetoka kazini, ndo nakutana na huyu msara, ndo nimekuja na mimi kushuhudia, nikaona mtu aliokufa hapa. Basi.
Kiukweli imetugusa kwa sababu hiyo ni tukio ambalo ni mbaya. Unajua kumpiga mtu hadi kumua ni kitu ambacho hakipendezi. Lakini inabidi serikali ichukue hatua. Unaona? Maana uongozi wenyewe hatuuelewi. Si ndio bwana? Kwa hiyo mimi changu ni cha muhimu ni serikali ichukue tu hatua kwa hiyo jambo.
Kama mtu amekufa, usalama wa watu wengine uko wapi?
Inabidi sasa tujilinde wenyewe. Maana unajua bwana, kuuliwa kwa mtu hiyo ni tukio ambalo ni mbaya, si ndio? Kwa hiyo unabidi ujilinde mwenyewe.
Kwa mtajilinda mpaka sasa.
Na anayeua ni mtu ambaye anatakiwa tulinde sisi. Yeah, kwa hiyo hawa jamaa pia wanakuwa na utaratibu mbaya kwa sababu kama ni watu ambao wanatakiwa watulinde, walitakiwa wakimkamata mtu wampeleke kwenye mikono ya sheria. Lakini matokeo ndo hayo, wanakamata mtu anaua. Alafu pia wanamkamata mtu bila kusikiliza maelezo. Kuna dogo ambaye tuko naye, this is real, wanamtembeza usiku kucha. Umeona? Sawa, kama ni adhabu, ni adhabu zinatolewa kwa utaratibu gani? Kwa sababu kama ni adhabu zinatolewa zijulikane kwamba umekamatwa, uelezwe, uhojiwe. Mimi pia nilishawahi kutwa nje na polisi nikaulizwa, mbona uko nje sasa hii? Nikasema niko hapa kwa sababu mimi nakaa hapa, kuna sababu 1 2 3. Wakanielewa saa 6. Umeshaelewa eh? Lakini hawa wakikukamata wanatoa adhabu zao wanazojua wao, wanapiga na matokeo yake ndio hivi kama mlivyoona.
Kwa ofisini kwangu sokoni Kilombero, nimesikia wananchi wanasema kuna mtu ameuawa ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo nilifika pale nikakuta mwili, tukasaidiana na askari. Nilikuta askari, nilikuta wananchi wengi sana, tumesaidiana pale, tumebeba ile maiti imeenda Mount Meru hospitali mochwari. Mtangazaji.
Na imekuwaje yule mtu akafia kwenye ofisi ya mwenyekiti?
Ni watu, yani sisi tumekuta maiti ndani. Sasa taratibu zingine hatujui ni nini kilichopelekea kule. Lakini wananchi ukiwahoji wengi hapa wanasema ni kipigo, yani mtu amepigwa.
Martin ni nani kwenye mtaa huu?
Ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, sio mwenyekiti wa mtaa, sio mwenyekiti wa chama, sio mwenyekiti wa chama tawi, sio mwenyekiti wa chama kata, sio hana cheo chochote. Ni mtu tu ambaye alishajikatia tamaa maisha, akawa anatembea mtaani na marungu na kutafuta wahalifu. Sasa nimeshindwa kuelewa kwa nini kama aliwakamata asiwafikishe kwenye vyombo vya sheria wakafanya hilo.
Kwa nini alikuwa anatumia ofisi ya mwenyekiti?
Ile ofisi ina rumu mbili. Kwa hiyo rumu moja anatumia mwenyekiti wa mtaa, chumba kingine wanatumia wale watu wa kamati ya ulinzi.
Lakini yule Mati ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ambaye alichaguliwa na wananchi kwenye mkutano hapa.
Kwenye ofisi pale kuna mpaka drip zinatoka wapi zile?
Sasa hilo mimi pia ndugu mtangazaji nimelishangaa kwa sababu pale sio dini, ni ofisi ya serikali ya mtaa, lakini hata mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimeona drip pale ndani. Kwa ni jambo la kusikitika, tunasikitika sana pia kama viongozi.
Ni mwili wa pili sasa tumekuta hapa.
Sasa huu mwili wa pili nao, kwa habari ambazo wananchi wananiambia hapa kwamba hawa watu wametoka mtaa mwingine. Yaani Mati na wenzake walikuwa wanawaongoza. Sasa walivyomshusha huyu hapa, wakamuingiza hapa kibandani, wakaenda na yule mmoja ofisini. Sasa wakati tunapakia ile maiti kule ile ya bwana nani anaitwa yule? Kasimu, basi ndo tena inakuja inasemekana kuna maiti nyingine. Kwa hiyo kama mwenezi wa CCM wa kata lazima niwe maeneo kwa ajili ya kuangalia usalama wa wananchi pamoja na kuendelea kusaidia askari kutoa hii miili iende.
Umeshatoa taarifa kwa askari kwamba kuna mwili mwingine?
Nimeshapiga kwa OCD wa Murieti kumueleza kwamba kuna maiti iko hapa ndani, na ameniambia gari inakuja.
Usalama wa wananchi ukoje sasa kama wananchi wanakufa kwenye ofisi ya mwenyekiti wa mtaa?
Niombe ndugu mtangazaji, haya mengine tusiongee sana hapa sababu tunataka tukaharibu kabisa tukachafua hali ya hewa. Lakini wananchi wa mtaa kanisani mpaka sasa wapo salama. Ni haya ili tukio tulilotokea ndo ambalo na mimi niko hapa kama mwenezi wa CCM kuhakikisha kwamba hizi maiti zinafika kule na waliotenda hili tendo wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria.
Miongoni mwa ilani za chama ni ulinzi, ni usalama wa raia. Hii ikoje hii?
Huyu wakuwa kiongozi wa chama, yani katiba ya CCM inasema kwamba ulinzi na usalama ni haki ya mwananchi, lakini huyu bwana si kiongozi wa CCM. Yeye alikuwa ni mtubaki tu ambaye alipewa kazi ya ulinzi kama mwenyekiti wa ulinzi,
Kwa hiyo kiufupi iliyohusika lakini ni ofisi ya mwenyekiti, kwa sababu mwili wa kwanza umekutwa kwenye ofisi ya mwenyekiti na haya yote yanafanyikia kwenye ofisi ya mwenyekiti.
kwa sababu walipewa rumu moja watumie kama ya ulinzi.
Kwa nini unamtoa mwenyekiti hapo, hutaki kumtaja?
Yaani mwenyekiti pale na mimi sitaki kuongea kwa sababu vyombo vya uchunguzi vipo vitasema brother. Kwa hiyo sije na mimi kawa ni mmoja kati ya nitakaohitajika kutoa ushahidi kwa sababu sina ninalojua. Lakini nimesimama hapa kama kiongozi wa chama kwa ngazi yangu ambapo nahusika na hao wenye viti wa mitaa. Nimekimbilia hapa, nimewakimbilia wananchi, tunashiriki pamoja, na ndio maana unaona saizi umewasha taa ni giza, tuko hapa kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kubeba huu mwili mwingine.
Kwa hali hii unawatoa hofu kiasi gani wananchi kuhusiana na haya?
Wananchi wasiwe na hofu, serikali ipo macho, serikali ya kata iko macho, serikali ya wilaya iko macho, serikali ya mkoa iko macho, ulinzi umeimarishwa na hali ni shwari.